Nikimzungumzia Mheshimiwa Rais Mama Samia, kwanza nimpongeze kwa juzi kupewa kutunukiwa PhD, nimpongeze sana kwa tunzo hilo. Lakini ninachotaka kusema mimi zaidi ya hapo ni kwamba Mama Samia tangu kuingia kwake madarakani, nchi imekuwa kidogo ina peace, yani ina amani. Peace ina amani. Na ikiwa nchi hakuna amani, amani inazungumzia mie ni amani ya uchumi. Sizungumzii amani ya kwamba kulikuwa na vita, hapana. Nazungumzia amani ya uchumi. Kwa sababu toke Mama Samia kaja utakuta wafanya biashara wengi wamepumua. Wamepumua, wameondokana na hofu. Unajua zamani mfanyabiashara anapokwenda kazini au ofisini, akirudi nyumbani anasema alhamdulillah, anashukuru kwamba hajakamatwa na task force, hajakamatwa na vitengo vingine. Kwa hiyo sasa hivi wafanyabiashara wamekuwa na amani ya kufanya biashara, wanalipa bila usumbufu, na ndio maana utaona kwamba TRA sasa hivi inakusanya kodi kubwa sana kuliko miaka yote ya nyuma tangu Mama Samia ingie madarakani. Na nikisema kwamba ile hofu imeondoka, kwa sababu unapokuwa na hofu, nchi pia inategemea wafanya biashara. Nchi pia inategemea wafanya biashara. Hakuna nchi duniani ambayo inaendeshwa bila wafanya biashara. Kwa hiyo nimpongeze sana Mama Samia ambaye ni mwenyekiti wetu wa CCM Taifa, kwanza kwa kuleta peace harmony kwa wafanyabiashara. Na hapa karibuni siku za nyuma, kama umesikia kwamba Mama Samia pia katika juhudi zake ile timu ambayo ilikuwa inaitwa Task Force pia imevunjwa. Ile task force kazi yake siku za nyuma ilikuwa inakuja tu inakubamandikia pesa ulipe bilioni 10, bilioni 5, bilioni 20, hakuna maelezo. Kwa hiyo mfanyabiashara anakuwa frustrated, anafunga biashara, anaondoka nchini, haagizi mali. Kwa hiyo utakuta kwamba hata ile mapato ambayo TRA ilikuwa inakusanya ilikuwa inapungua. Kwa hiyo nimshukuru sana Mama Samia kwa upendo wake na imani yake, kwa sababu Mama Samia ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Mtu anapokuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu basi anakuwa ni mtu baridi, anakuwa mtu baridi. Lakini nimpongeze sana Mama Samia katika kipindi chake cha mwaka moja na nusu amekuja na miradi nyingi sana, na wote sisi wa Tanzania ni mashahidi. Miradi ya barabara zinaendelezwa, miradi ya umeme, miradi ya maji, shule za msingi na secondary zinazidi kuongezeka. Mama kila siku anaidhinisha pesa kwa kazi za maendeleo. Nikisema kazi ya maendeleo ni kazi ambayo ni ya umeme, watu wapate umeme, maji, mashule. Na hii ziara ambayo Mama Samia ameifanya, hii ziara Mama Samia amekwenda China, Mama Samia amekwenda Ufaransa, Mama Samia amekwenda Maskati na nchi zingine. Hii yote inatuletea sisi faida wa Tanzania, kwa sababu kiongozi unapokwenda nje unajenga international relation, unajenga imani na viongozi wa nje, na viongozi wa nje pia wanatusaidia sisi kwa njia mbili. Wanatusaidia kwa njia ya mkopo nafuu ambayo tunalipa after 20 years kwa bei ya chini kabisa, na vile vile wanatusamehe zile mikopo ambayo tulikuwa tunadaiwa na nchi hizo. Vile vile wao wanatupa tena pesa zaidi, wanasema huu ni msaada wetu. Sasa Mama Samia kote huko alipokwenda, kote huko kulikuwa na manufaa kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Mama Samia hafanyi kazi kwa yeye yake binafsi, yeye anatizama nini Watanzania watanufaika katika safari zake za nje. Watu wanatafsiri labda kwamba utumiaji wa pesa unakuwa mwingi kwa delegation anakwenda nayo mawaziri na nini, lakini tukiangalia ukweli wa mambo, unapotoka nje, yule kiongozi ambaye unamfuata anakusaidia masuala ya kiuchumi, anakusamehe mikopo, anakupa mkopo kwa njia ya riba ambayo unalipa baada ya miaka 25, lakini kwa riba ya chini kabisa. Na kutoka nje Mama Samia, mimi ningekupa thamini yake kwamba tumepata Tumepata mambo mengi sana kutoka nchi hizi alizokwenda Mama Samia. Tumepata mkopo, tumesamehewa, wametupa tu fedha ya kuweza kuendeleza miradi. Sasa bila kutoka huwezi ukafanikiwa. Nataka nikupe mfano mmoja. Wewe ni mwanamume unataka kuoa. Unataka yule mwanamke aje kwako akwambie mimi nataka niolewe na wewe. Hapana, wewe ndio unakwenda kwa yule mwanamke kwa wazee wake, jamani, mimi nimempenda mtoto wenu, nataka kumposa. Pale utafanikiwa kumpata yule mtoto, yule mwanamke unamtaka wewe, kwa sababu umeonesha nia ya kwenda kumwomba wazee wake. Kwa hiyo Mama Samia anakwenda nje, haendi kutalii. Mama Samia anakwenda nje kwa manufaa ya Watanzania. Hizo nchi alizokwenda Mama Samia tumepata miradi nyingi ya maji, tumepata miradi mingi ya kujenga mashule, tumepata miradi nyingi ya mambo ya barabara. Kwa hiyo utakuta kwamba kukaa ndani kusema bila kutoka nje huwezi kuendesha nchi. Nasema tena, huwezi kuendesha nchi kwa kutumia kodi ya ndani ya Watanzania. Hakuna hata siku moja, maisha utakuwa failure. Ukitoka nje utapata mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi kwa Mama Samia, kwa watu wanasema kwamba zinatumika pesa nyingi za Mama Samia kusafiri hizi nchi za nje, mimi naita ni watu ambao wamefilisika kiakili, wamefilisika kisiasa.